Geuka tayari maridadi kabisa. Yahya Zaid. Yahya Zaid gonga kule, mpira unakwenda nje na goal kick. Shabani Idi Kilonda, lakini yule ni Yahya Zaid ndiye aliyepiga ule mpira. Salum Yahya Zaid geuka bado haraka haraka, jaribu kucheza. Lefali anasema twende. Kongo anapeleka, jaribu kuingia sasa. Babu alishuti moja kubwa, mpira unakwenda nje.
Alitengeneza,
Salum Abubakar, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Agonga naanza, anacheza maridadi. Ramadhani Malima anamimina kule, hatari katika lango lile. Chaima bado hatari, bado cheza na mpira. Yahya Zaid agonga, anatoa
walikuwa tayari kufanya makosa. Ramadhani Malima
Shabani Idi alimpenyezea ule mpira Yahya Zaid, na alikuwa anatafuta namna ambavyo atakavyoweza kuwapenya wale walinzi wa timu ya Mbeya City, lakini anaingia vizuri sasa, anaweka chini Yahya Zaid. Yahya Zaid. Yahya Zaid anagonga, anacheza goalkeeper anapita sasa kwenda kule Mbeya City. Jaza na mimina ule mpira, goalkeeper Razak ananyaka, pandisha mpira mrefu. Swale Abdallah, Swale wanapoteza nafasi ile Azam FC.
alitengeneza mpango Swaleh Abdallah, lakini Shaban Idi pishana ule mpira katika kisanduku.
Anakwenda tena John Kabanda. John Kabanda kwenda Razak Albarola na nyaka ule mpira. Babu Ali Sefu anaingia kule, Franki Kobela, mpira unakwenda nje.
Franki Kobela tayari Victor Angari alikuwa ameingia, alikuwa na uwezo wa kumtengenezea Victor,
Majaliwa Shaban. Majaliwa Shaban ingia, anapeleka tena huku mpira, Babu Ali anajishambulia mwenyewe. Himid Mao Mkami, Salum Abubakar Salum, Hassan Masafiri piga shuti la ovyo kabisa.
alikuwa ameshaingia,
Bado John Kabanda, Bryson Rafael kwenda mpira ule nje. Wanataka pia kufanya mabadiliko. Cheza Shabani ili mpira unakwenda nje. Kontrol mpira sasa. Gia kule bado anacheza ule mpira, unapoteza nafasi ile, unakwenda mpira ule nje.
anakosa. Alikuwa yeye na Abdalla Heri na Gray Morris, pia ule ambaye ameupiga kosa mwelekeo, kosa utulivu kwa mara nyingine tena. Franki Kobela
Saleh Abdallah agonga, anacheza Hassan Masafiri, lakini Kimwaga gonga anapeleka ule mpira. Yule alikuwa ni Himid Mao Mkami, nahodha tiwa kuja haraka haraka, gonga kule goalkeeper Razak Abalora. Ni dakika 90 za kawaida. Himid Mao Mkami gonga la jaza pale, goal kick
aligeuka, alikuwa ameshamwacha Ali Lundenga yeye zaidi pale pale, jaribu kupiga mkwaju lakini kosa mwelekeo. Awali Chaima aliufunga.
kutoka Dar es Salaam na kokote kwingineko kuifata timu ya Azam. Bila shaka pale anatamani kwamba bao lifungwe hata kwa mkono, upata tabu sana. Mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Dakika 90 zimemalizika. Miamba hii.
Pili, mchezo nambari hizo ambazo umeweza kumalizika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, na si Azam wageni wala Mbeya City wenyeji ambao wameweza kuibuka na alama zote tatu baada ya kumalizika mchezo uliokuwa na uvutano wa hali ya juu sana.
Pata hisia za kupata wachezaji wa timu zote mbili kuweza kujua mchezo ulikuwaje. Himid Mao Mkami lakini na Majaliwa akiwa upande wangu wa kulia. Nikianza na Imidi ambao wao ni wageni katika mchezo huu kutokea Azam. Imidi, mchezo umemalizika na mmeweza kutoshana nguvu katika mchezo. Ugumu wa mchezo na namna mlivyoweza, unaweza kuzungumza kwamba zipi zilikuwa changamoto mpaka mkashindwa kuibuka na ushindi?
Nafikiri mara zote tunapocheza na Mbeya City game inakuwa ushindani sana, inakuwa intensity kubwa. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu kikubwa, lakini so far nafikiri game ilikuwa nzuri kwa timu zote mbili na wapongeza pia Mbeya City wamecheza game nzuri pia.
Mmepunguza ile kasi yenu ya kufukuzia mtu ambaye yuko juu yenu. Kumbuka kabla ya mchezo mlikuwa na tofauti ya alama 5, lakini hapa saizi mnaongeza moja tu na yeye mwenyewe inakuwa ni 4. Unadhani bado nafasi ipo kwenye michezo iliyobakia kuweza kupunguza hilo gap na kuweza kufikia juu?
Nafikiri ligi ni kama ngazi, haijalishi unapanda kiasi gani, lengo ni kila mtu kufika juu. Kwa hiyo kila point ina umuhimu katika ligi ya leo tumeichukua, tutaangalia mchezo unaokuja tutaweza kupata ngapi pia. Japo mara zote tunapoingia uwanjani lengo inakuwa kupata ushindi, lakini chochote kinachotokea pia inabidi mkikubali kwa sababu ni sehemu ya mchezo pia.
Shukrani na kila la heri.
Asante.
Himid Mao Mkami huyo akiweza kutoa hisia zake, lakini naye pia Majaliwa Shaban, kama unaweza kukumbuka, kulikuwa na bato kubwa sana eneo la katikati kati ya Himid Mao pamoja na Majaliwa. Majaliwa, mliweza kucheza vizuri kipindi cha kwanza, mkatengeneza nafasi chache, lakini kikubwa zaidi kwenu ilikuwa ni kuzuia zaidi, na kipindi cha pili mmeonekana kama mnapoteza muda. Ndio ilikuwa malengo yenu kutafuta pointi moja na si alama tatu?
Hapana, si wenyewe tulikuwa na kwanza, namshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama, hakuna mtu aliyeumia. Pia ilikuwa sio kutafuta pointi moja, ilikuwa si wenyewe tushinde. Nawapongeza wapinzani, wamecheza vizuri na ndio maana tumeweza kutoka bila kufungana.
Alama 26 mpaka hivi sasa mkiwa mmebaki kwenye nafasi yenu 8. Unadhani bado mlima wenu ni mzito sana kuweza kuiepusha timu kuepuka huku kushuka daraja?
Mlima sio mzito sana, nashukuru, namshukuru Mungu. Tutafanya vizuri, tutajipanga na wachezaji wenzangu. Inshallah kila kitu kitakwenda salama.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Majaliwa Shabani huyo mchezaji wa Mbeya City naye ni moja kati ya nyota ambao wameweza kucheza vizuri katika huu mchezo na kuweza kufanikisha timu yake kuibuka na alama moja ambayo wameweza kupata. Nafasi hii ambayo wanaweza kuwa matokeo haya kwa timu zote mbili yanazifanya kuongeza alama moja, lakini bado zinaendelea kubaki kwenye pale pale kwenye msimamo. Ukiangalia kwa Azam FC alama moja ambayo wameipata, wanabaki kwenye alama nafasi ya tatu ya msimamo wakiwa na alama 45, lakini Mbeya City wao wanabaki katika nafasi ya 8 ya msimamo wakiwa na alama 26.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.